Kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2023, TAKUKURU mkoa wa Tanga ilifanya uchambuzi wa mfumo kuhusiana na ukusanyaji wa kodi ya zuio na uchukuaji wa risiti za EFD katika malipo yanayohusiana na manunuzi ya bidhaa na huduma katika halmashauri zote za mkoa wa Tanga. Juni 30, 2023, jumla ya taasisi 234 zilisajiliwa katika mfumo wa ukataji wa kodi hiyo ya zuio, ambapo hizi taasisi ni shule, ofisi za kata, vituo vya afya, ambapo kama tunavyojua mara nyingi unakuwa na mabadiliko ya kodi kila mwaka unapoanza, taasisi nyingi huwa zinasajili katika mfumo ili kuweza kukata kodi ya zuio kama utaratibu wa TRA unavyotaka. Na hii iliwezesha sasa kiasi hicho cha shilingi milioni 300 na zaidi kuwa zimekusanywa na kuwasilishwa TRA. Uchambuzi huu ilikuwa ni kubaini mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa kodi ya zuio na uzingativu wa risiti za EFD katika manunuzi ambayo yanafanywa katika halmashauri zetu za mkoa wa Tanga. Ilikuwa ni kuangalia uzingativu wa ukusanyaji wa kodi hii ya zuio. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kushauri namna bora ya kuboresha na kusimamia matumizi ya risiti za EFD, ukataji wa kodi ya zuio withholding tax katika manunuzi ya bidhaa na huduma. Katika uchambuzi huu yafuatayo yalibainika kwamba baadhi ya manunuzi ya huduma na bidhaa hayakuwa na risiti za EFD, baadhi ya manunuzi ya huduma na bidhaa kutokatwa kodi ya zuio withholding tax, na yale yaliyokatwa fedha husika hazikuwasilishwa Mamlaka ya Mapato TRA. Kutokana na taasisi zinazofanya manunuzi kama vile shule na vituo vya afya. Kama mnavyojua, serikali inapeleka hela nyingi sana katika sekta za afya na elimu, na ukiangalia huku ni manunuzi mengi sana yanafanyika katika ujenzi wa miradi ile. Sasa kama taasisi tulikuwa tunaangalia namna gani ukataji wa kodi ya zuio unazingatiwa katika ununuzi wa vifaa na huduma katika sekta hizo.